Wanasiasa, na nimeshangaa hata ule mwenye alifanya kazi mbele yangu katika wizara, nilifikiria ako na akili kidogo, anaweza kutumia ile alipata kutoka wizara, ajue ya kwamba sehemu hii imetengwa kwa miaka mingi, na kuna wananchi sehemu hii walichoka na vetting, wakiambiwa kuja next month, kwa sababu vetting inafanyika once a month. Ukienda vetting this month usipate DO hayuko, ameenda safari, unapotea, unaenda kufuata ng'ombe. Unarudi after 6 months, unaenda vetting, unaambiwa ofisi imefungwa. Unarudi tena, unaambiwa ukuje na mama yako, na we ni mtu miaka 50, 60. Sasa unauliza mama yako ako wapi? Hawa watu wamekuwa marginalized na wengi wao hawana ID, hawapati pesa ya wazee, hawapati kujiregister SHA, hawapati maendeleo ya mambo ya housing na mambo mengine mengi. So ID isiingie ukasumba tu kwa wale wanasiasa wako huko nje ambao sasa wamepotea kwa sababu wameona mwelekeo yao imeisha, uanze kupigana na marginalized areas ambayo wametengwa miaka mingi, na President William Ruto is trying to bring them back to the fold ili kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanapata IDs. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa ile extra vetting ya border counties, na sio North peke yake, sio Coast peke yake, ni Kenya mzima. Kuna watu walikuwa wanaumia huko Busia, kuna watu walikuwa wanaumia Siaya, huko Migori, huku Narok, ukikuja Kajiado, uende Taita Taveta, uende Kwale, urudi Lamu, kuja hapa Tana River, ukiingia Garissa, Wajir, huko Mandera, Marsabit, Turkana, ukuje West Pokot mpaka Trans Nzoia, mpaka Bungoma. So tusiangalie tu ati kwa sababu sehemu hii is very marginalized, atuangalie hata Trans Nzoia pia walikuwa wanapitia shida kama hiyo. This problem was affecting many parts of the country, and removal of vetting is to equalize the people of Kenya to be treated equally under the Constitution of Kenya. So don't look at it from only political angles. Na Mheshimiwa Rais alipotoa hiyo tukiwa Wajir mwaka jana, mwaka huu, I'm sure February this year, alifuatanisha na kuondoa ile 300 shillings ilikuwa inalipwa ndio uchukue ID. Sasa kuchukua ID mara ya kwanza ni bure kabisa 100%. Wiki mbili iliyopita Mheshimiwa Rais ameangalia tena, amesema ile pesa 1000 ilikuwa inalipwa to replace your ID yenye imepotea imeondolewa. Sasa kusema ukweli, kama wewe unachukua ID mara ya kwanza ama unataka ya replacement, sasa unapata bure, kwa sababu Mheshimiwa Rais anaona kwamba kuna watu wengi hawata afford hiyo 300 shillings, hiyo 1000 shillings ya mambo ya IDs. Kwa hivyo nataka kuwaassure watu wa Tana River, hiyo mambo ya ID sasa tumeenda hata mbele. Tumeleta machines inaitwa live capture machines yenye inaweza pelekwa kuzungushwa penye watu wanafanya malishoni, penye wanaishi, penye wanakaa, wapelekewe wachukue ID hapo. Hiyo machine ya live capture machine iko na battery ya 8 hours na iko na battery mbili. Hiyo ya 8 hours ikiisha, ingine inaongezwa. Sasa registrar pamoja na chief pamoja na fingerprints officer wakiingia tu kwa bodaboda, wameweka mashine hapa nyuma, wanaweza zunguka kwa kijiji wa register watu wakuje wapate ID zao. And I want to tell those critics of this government who feel threatened because of the policy of equalizing the country using the national ID, ensuring that every citizen can get national ID, that you have seen nothing yet. We will go the extra mile to make sure the people of Kenya, regardless of their area they come from, are treated equally and they get the services they deserve. Because Wakenya wanafaa kusaidiwa vile wanataka. Ile administrative units mumeomba, sub-counties, locations, na all the other administrative units we are working on, and I can assure you we will deal with those issues so that nyinyi mmepata ikuwe sawa.